Apewe sifa. Kuna kitu nilikuwa nataka niwashirikishe hapa, kwamba tunapoingia hapa kuna namna yake. Maanake hapa nataka kusema nini? Sinifundisha upendo, uvumilivu, uaminifu. Tuko pamoja? Sasa hapo ina maana kwamba hapa moja kwa moja anayehusika hapa ni Mungu. Hapa ni Mungu. Hapa ni mtu, yani hapa tungetumia lugha nzuri, wengine. Hapo ni wewe. Tunapoingia katika upendo, kuna vitu viwili vinafuatana na upendo. Kuna furaha na amani. Kuna furaha na amani katika pendo. Na mara nyingi mtu yoyote anapoingia kwenye uokovu, hicho ndicho kinaingia, upendo wa Mungu. Na kisha hatia zake zinafutwa, ndipo anasikia ndani furaha na amani. Na ndio maana mtu huyu ana nguvu ya kumpenda Mungu, na katika mambo yote yaliyo magumu katika Mungu ana furaha nayo na ana amani nayo. Kwa hiyo hata anapojaribiwa hawezi kuwa dhaifu, kwa sababu ndani mwake mmejaa upendo wa Mungu na furaha ya Mungu na amani ya Mungu. Kwa hiyo kuyakabili mambo ya kimungu katika gharama yoyote kwake sio tatizo. Tunaingia kwenye uvumilivu. Uvumilivu, hile tunda linaambatana na fadhili na utu wema. Kuna mambo mawili, kuna fadhili na utu wema. Kwa hiyo uvumilivu hapo unamwezesha mtu kuwa na uwezo wa kufadhili au ule utu wema, uwezo wa huruma, nguvu ya huruma inamfanya huyo mtu kuweza kushiriki mambo ya wengine. Sasa uvumilivu inamwezesha huyo mtu kushiriki kwa wengine, haangalie ameumizwa kiasi gani na yule mtu au yule mtu atamtendea nini. Yaani ina maana kwamba ana nguvu ya kwenda pamoja na maadui zake. Na mara nyingi unaona mtu ambaye anaweza kufanywa vibaya na mtu, alafu pamoja kwamba yeye amefanywa vibaya, lakini yeye unashangaa anachorudisha, anarudisha kitu chema kwa yule mtu ambaye amekuwa aidha mtesi wake au mbaya wake, kwa nitumie lugha hii ambayo inaweza kaeleweka kwa wengi, kwa sababu ana uvumilivu na yule mtu ana nguvu ya kukirimu, na yule mtu ana nguvu ya ushiriki katika mateso, katika huzuni, katika furaha ya wengine. Huyo mtu huyo mvumilivu ambaye ndio tunamweleza kwamba huyu ana uwezo wa kwenda na watu wengine, ana uwezo wa kuwabeba wengine kwenda nao, hajali uwezo wa mtu. Huyu huwa hajali uwezo wa mtu. Mtu mvumilivu huyu hajali uwezo wa mtu, anaweza akaenda naye, ana uwezo wa kusaidia, ana uwezo wa kumhurumia na kumshauri, anapenda pia afike mahali pazuri. Ni kwa sababu ya uvumilivu. Tunapoingia hapo tunaona uaminifu. Uaminifu unaambatana na upole. Uaminifu unaambatana na kiasi, uwezo wa kujitawala. Ndio maana mtu mwaminifu huwa ana nguvu ya kukabili jambo kwa utulivu mkubwa. Yaani ina maana kwamba yeye anakutwa na jambo Ambalo watu wangefikiri jamani, huyu mtu jamani, lakini unakuta huyo mtu anakuwa mtulivu, huyo mtu mwaminifu. Ndio maana unakuta mtu mwaminifu anakuwa mtulivu. Kwa sababu gani? Ana tunda la upole ndani, pamoja na tunda la uaminifu, lakini ana tunda pia la upole. Tunda hilo ndio linampa nafasi kubwa ya kuwa mtulivu, alafu na kuliendea jambo ambalo aidha linamsumbua au linamtesa au linakuwa kwa namna yoyote ile, iwe majaribu au kitu gani, anakuwa na utaratibu katika kutatua lile jambo au kuliendea lile jambo. Lakini wakati huo anakuwa ni mtu anayejitawala. Ndio maana mtu mwaminifu ni mtu anayejitawala, sio mtu mwepesi, na hawezi kumyumbisha kwa upepo, kwa sababu ni mtu anayejitawala, mwenye uwezo wa kuona. Tuko hapa pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu alipoyaweka haya matunda ana maana kubwa sana kwamba Mungu alipomwachilia Roho Mtakatifu ndani yetu alikuwa na maana kubwa sana. Anajua kwamba Roho atakapoingia atamimina upendo, atamimina upendo na mambo haya mawili, furaha na amani. Atamimina uvumilivu, atakutana na utu wema na fadhili, kwamba huyo mtu ataweza kwenda na mambo yote ya kimungu, hata kungekuwa na majaribu ya namna gani, uweze kubadilika, uweze kugeuka. Hapa hata kungekuwa na mateso ya namna gani, yeye anakuwa mstamilivu, mtu ambaye ana uwezo wa kutembea na watu, hata kama walimuudhi, hata kama walimshambulia, lakini bado atawaonea huruma, atawafadhili, bado atashiriki huzuni zao, bado atakuwa pamoja nao bila kujali nini alichofanyiwa. Huyo mtu mwaminifu huyo ni kwamba huyo haondolewi katika mambo ya Mungu. Ni mtu aliyojaa misimamo ya kuandama neno la Mungu, na pia ni mtiifu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo huwezi ukamyumbisha, na kwa sababu huwezi kumyumbisha, ndio maana ni mtu mpole afanyaye mambo yake kwa utaratibu na utulivu mkubwa, na pia ni mtu wa kujitawala kiasi kwamba sio mtu mwepesi na kukabili mambo.